Ndugu wananchi, napenda kuwafahamisha kuwa kutakuwa na maonyesho ya utalii Karibu Kusini yatakayofanyika katika viwanja vya Kihesa Kilolo, Iringa Manispaa kuanzia tarehe 23 mwezi Septemba hadi tarehe 27 Septemba 2023. Maonyesho ya mwaka huu wa 2023 ya utalii Karibu Kusini ni maonyesho ya tatu yenye hadhi ya kimataifa. Kauli mbiu ya maonyesho ya utalii Karibu Kusini mwaka huu ni utalii Karibu Kusini, mwelekeo mpya wa uwekezaji. Maonyesho haya yanaratibiwa na mkoa wa Iringa kushirikiana na mikoa mingine tisa ikiwemo mkoa wa Njombe, Mbeya, Songwe, Ruvuma, Rukwa, Morogoro, Katavi, Lindi na Mtwara. Aidha, mikoa hii inashirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo ni wizara mama kisekta. Ndugu wananchi, malengo ya maonyesho ya utalii Karibu Kusini mwaka huu ni pamoja na kuiishi kampeni ya The Royal Tour iliyoasisiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuadhimisha siku ya utalii duniani ambayo hufanyika tarehe 27 Septemba kila mwaka, kuendelea kutangaza fursa za utalii na uwekezaji zilizomo katika mikoa hii 10, kuendelea kuifungua mikoa hii 10 kitaifa na kimataifa, na pia kuongeza kipato kwa wananchi. Ndugu wananchi, shughuli zitakazofanyika katika maonyesho ya utalii Karibu Kusini 2023 ni pamoja na maonyesho ya bidhaa na huduma mbalimbali zinazohusiana na utalii kwa siku zote tano kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 27 Septemba 2023 kutoka kwa wadau wa utalii. Maonyesho haya pia yataambatana na matukio yafuatayo. Namba 1, tutakuwa na siku ya uzinduzi tarehe 23 mwezi wa 9 katika viwanja vya Kihesa Kilolo majira ya saa 8 mchana. Tunategemea mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki, mbunge, waziri wa maliasili na utalii. Lakini pia tarehe 24 mwezi wa 9 tutakuwa na kongamano la uwekezaji ambapo wawekezaji wote wataungana pamoja kujadili fursa, changamoto na kuhakikisha tunaweka mazingira bora ya uwekezaji katika mikoa hii 10. Tukio la tatu ni utalii wa mitaani, street tourism, na tamasha la utamaduni ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi wa 9. Tutafanyia pale Kalenga kwenye kumbukumbu na makazi ya Chifu Mkwawa. Lakini tukio litakalofuata ni mbio za hiari marathon ambazo zitafanyika tarehe 26 mwezi wa 9. Tutakuwa na mbio za kilomita 5 na mbio za kilomita 10 na zitaanzia Kihesa Kilolo hadi Kihesa Sokoni na kurudi Kihesa Kilolo. Tarehe 27 mwezi wa 9 tutakuwa na mbio za magari na pikipiki ambazo na zenyewe zitafanyika katika viwanja vyetu vya maonyesho vya Kihesa Kilolo. Lakini matukio yote haya wakati yanaendelea, muda wote wa siku 5 pia tutakuwa na maonyesho ya wanyama hai kama vile simba, chui, mamba, kobe wakubwa wa kupanda, ngamia, farasi na wengineo wengi. Vile vile kutakuwa na burudani mbalimbali za ngoma za asili, utalii wa kamba, muziki wa kizazi kipya na muziki wa dansi. Ndugu wananchi, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa mikoa yote 10, ninawakaribisha ili tushiriki pamoja katika hii wiki nzuri kabisa, wiki ambayo itatukutanisha wadau wa sekta ya utalii lakini na uwekezaji na kuhakikisha kwamba tunatathmini yale tuliyofanya na kujiweka tayari kwa ajili ya kufanya mambo mapya. Maonyesho haya tunatarajia kuyafunga tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka wa 2023. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.